Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi John Anthony Nyamhanga, ni mkuu wa kanda ya Mashariki katika Hifadhi ya Taifa Tanzania. Hifadhi ya Taifa Tanzania zina kanda, kuna kanda nne. Kuna ya Magharibi, Kaskazini, Kusini na ya Mashariki. Lengo kubwa la sisi kuwepo hapa kwa siku hii ya leo ni katika kutekeleza zoezi la kupambana na wanyama wakali na wale wanyama waharibifu. Kama mnavyofahamu, kwa hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la hawa wanyama wakali hasa hasa tembo. Hifadhi za Taifa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii inashiriki kuhakikisha kwamba inachangia kurudisha hawa wanyama ndani ya hifadhi na kwamba wanyama hawa sasa wasiendelee kuleta madhara makubwa ambayo wamekuwa wakiyaleta hasa kwa binadamu na mali zao. Hii ni njia ya kisayansi ambayo ni miongoni mwa mikakati ya Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba inapambana na wanyama hawa. Wizara ina mkakati wa kupambana na wanyama hawa ambao imejipanga kupambana na wanyama hawa kwa muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda ule mrefu. Kwa hiyo kwa kutumia njia ya kisayansi tunafikiri ni njia bora ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa zoezi hili unakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Lengo la kuwafungia hawa wanyama hizi kola ni kuhakikisha kwamba mienendo yao inafahamika. Kwanza tunafahamu ni wakati gani watakuwa eneo gani. Kwa hiyo hiyo inaturahisishia katika kupanga mikakati yetu ya kupambana na hawa wanyama. Unapofahamu kwamba sasa hawa wanyama wanakaribia maeneo ya wananchi, basi ni rahisi kutuma kikosi ili kiweze kuwarudisha kabla hawajafika ndani ya nje ya maeneo ya hifadhi, lakini hawajaleta madhara kwenye mashamba pamoja na mali za Watanzania, lakini vile vile hata madhara kwa maisha ya Watanzania kama ambavyo tumekuwa tukiona hivi karibuni.
Moto ya tembo ni kubwa sana. Kuna maeneo, sio maeneo yote ya Bagamoyo, ni maeneo haya ya Makurunge, maeneo ya Kiwangwa kule, ni maeneo machache na sio mengi sana. Lakini sasa hivi visukuma mawimbi ambavyo vinaenda sasa, ambavyo vimefungwa jana, sio tu kwamba vitasaidia maeneo haya, lakini maeneo mengi ambayo yako karibu na hifadhi. Kwa hiyo matumaini ya wananchi ni kwamba wataweza kutatuliwa changamoto hii, na changamoto hii inaweza kuisha kwa 100% kama itaenda vizuri. Na ndio maana nilisema ya kwamba mbali ya kwamba tukipata hivi visukuma mawimbi, nimeendelea kutoa rai kwa wadau wengine waweze kutusaidia, kwa sababu tumeshafungiwa visukuma mawimbi, vimeenda kule. Baada ya hapo je, na uwekezaji ambao unafanyika hapa ni mkubwa sana kwenye haya maeneo, na ndio maana umeona hata Bagamoyo Sugar wameweza kutufadhili kwenye hili, na bado tuna wadau wengine wakubwa tu wako huku. Kwa hiyo nitoe rai nao waendelee kutusaidia, waunge mkono hizi juhudi ili tuwakomboe wananchi, lakini pia tusichukue sheria mkononi kwa kuua wanyama hawa ambao ndio rasilimali ya taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze na kuwashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya, wananchi ambao walikuwa wakilalamika sana, sasa tumeenda kutatua hii kero, na kwa kweli sio kwamba tunajisifia, lakini kwa upande wa Bagamoyo nadhani sisi ndio wa kwanza kuweza kupata suluhu ya tatizo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana TANAPA, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuweka mazingira mazuri ya wawekezaji wetu, na ndio maana wanaendelea kupata imani na serikali yao na kuweza kuunga mkono juhudi za serikali katika mambo mbalimbali ikiwemo ya wanyama waharibifu ambao wanaingia katika maeneo.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi Mwandamizi Priska Elisia, niko hapa Saadani nasimamia kitengo cha utalii. Kwa sasa hivi Saadani tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuwafunga wanyama wetu tembo, kuwafunga kola ambazo kwa upande wa utalii kwa ujumla wake zinatusaidia kuweza kujua wanyama wako upande gani, na hii inarahisisha kwamba tunaweza kuwajua walipo na tukawafuata kwa urahisi kwa ajili ya wageni kuweza kuwaona kwa ukaribu zaidi kuliko kupoteza muda mwingi kuwatafuta tembo peke yake. Lakini hii inarahisisha sana wageni kuweza kuwaona hawa wanyama walipo kwa urahisi zaidi.
Afisa mwandamizi wa uhifadhi Dr. Emmanuel Macha ni daktari wa wanyama, niko TANAPA. Kwa hiyo kifaa hiki kitaalam kinaitwa GPS satellite collar.
Ni mikanda mahususi inayowekwa kwenye shingo ya tembo, inafanya mawasiliano na satellite, halafu inakuambia huyu tembo yuko wapi na inakutumia taarifa za mahali alipo au kitu kilipo kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo inakupa kitu kitaitwa majira ya nukta ama GPS coordinates, ndio itakapokuwa iko kifaa kinatuma. Kwa hiyo hiko kifaa kimewekwa betri ndani, kimewekwa na GPS ambayo inafanya mawasiliano na satellite. Hiyo GPS inaendeshwa kwa kutumia betri. Hizo betri kama kuna kile kifaa kinakuwa kina solar panels ndogo ndogo zinazosaidia kuchaji hizo betri wakati tembo anapokuwa porini. Kwa hiyo iko kifaa kikifungwa kwa tembo, mara nyingi tunapenda kufunga kwa kundi la tembo, hasa kwa jike. Kwa makundi ya tembo kiongozi huwa ni jike, mara nyingi anaitwa matriarch female, ndio jike mkubwa ambaye anaongoza kikundi. Kwa hiyo ukifunga jike anakuwa amewakilisha familia nzima. Familia moja inaweza ikawa na tembo kuanzia 8 mpaka 30 au 50. Kwa hiyo unapokuwa unaiona ile kola, una maana ya kwamba namuona yule jike na kile kikundi, sio kwamba unaona tembo mmoja. Ndio faida ya kuweka jike kwenye kikundi. Tofauti na dume, mara nyingine dume hakai na kikundi kwa muda mrefu, maana wanakutana pale ambapo wanakuwa wana kipindi cha kuzaliana tu. Baada ya hapo wanakaa wenyewe. Kwa hiyo kufunga kola moja kwa dume kidogo inakuwa ni hasara.